Bila shaka na akasema wageni wanaozuru Kenya kutoka mataifa ya kigeni watahitajika kuwa na vyeti vya kuthibitisha hawana virusi vya ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia humu nchini.
Bila shaka mtazamaji, kwa mujibu wa agizo lililotolewa na Rais Uhuru Keyatta, vyeti hivyo lazima viwe vimechukuliwa saa 96 kabla ya kuzuru humo nchini.
Hayo yanawadia huku Kenya ikisubiri kuwasili kwa dozi milioni 10 za chanjo ya kampuni ya Johnson and Johnson mnamo mwezi Agosti kupiga jeki vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
COVID-19 likitarajiwa kuathiri nchi hii wiki hii, Rais Uhuru Keyatta ametangaza hatua mpya zinazokusudiwa kukabiliana na wimbi hilo humu nchini. Kwenye agizo lake, Rais Keyatta ameagiza wasafiri wote wanaoingia humu nchini wawe na vyeti vya kuthibitisha hawana virusi hivyo kabla ya kuruhusiwa kuingia humu nchini. Watu wanaosafiri kuingia humu nchini sharti wapime kuthibitishwa hawana virusi hivyo saa 96 kabla ya usafiri kuja Kenya.
Acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country, with the PCR certificate also having been validated by the trusted travel platform for those traveling by air.
Na huku serikali ikilenga kuwachanja watu wazima milioni 10 kabla ya Krismasi mwaka huu, Rais Keyatta ametangaza kwamba chanjo milioni 10 kutoka kampuni ya Johnsons&Johnsons zitawasili humu nchini ifikapo mwezi Agosti ili kuimarisha shughuli za utoaji chanjo za kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Using these vaccines and others in the pipeline, this is how we will vaccinate over 10 million Kenyans by Christmas of 2021 and 26 million Kenyans by the end of 2022.
Rais ametoa wito kwa viongozi wa kidini na washirika wengine kuwaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo.
Although vaccination is free of charge and no one will be forced to get it, some education about it is critical. And I say so because by mid-2022, we have potential to reach herd immunity in which the danger of one infected Kenyan will not affect a community of people unchecked.
Kama sehemu ya mpango wa muda mrefu wa serikali, Rais ameiagiza kamati ya kitaifa ya kukabiliana na dharura kuanza kutenga vituo zaidi vya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
The national quest to produce human vaccines here in Kenya will elevate our nation as a producer for both human and veterinary vaccines that we currently supply to Eastern Africa all the way to Morocco in North Africa.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Keyatta ameongeza muda wa kafyu wakati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri kwa siku zingine 60 kwa kaunti ambazo hazijaathiriwa sana na janga hilo, huku ule wa kafyu ya kati saa 1 na saa 10 alfajiri kwa kaunti 13 ambazo zimeathiriwa sana na ugonjwa huo. Masharti mengine ya kukabiliana na msambao wa COVID-19 yataendelea kuzingatiwa. John Jacob Kuria, Darubini.